Ambao ametuma huyo dada hapa, anasema jamani, barazani nisaidieni tu ushauri. Hamjambo barazani, naomba ushauri. Mimi baba ya mtoto wangu ni deadbeat dad. Nilimwambia nimezaa, akakataa mtoto, nikaenda kwao wakakataa mtoto. Sasa hivi baba ya mtoto amekufa, mama ya huyo baba ananiambia nipeleke mtoto aone mwili ya baba yake kabla ya kuzikwa.
Amfufue ama
Aone mwili ya baba yake kabla ya kuzikwa.
afufue huo mwili ama
Aone mwili wa baba yake kabla ya kuzikwa. Wewe umesikia mama in-law amesema afufue ama aone mwili?
anaona kwa sababu gani? Si hapo mwanzo ulisema huyu si mtoto wenu, anakuja kumwona yule siku amekufa juu ya muujiza gani umefanyika wakati amekufa ndio akakuwa baba yake?
Amesema alimkataa. Huyu msichana anasema kabisa
Si akikuwa hai hakuwa baba yake?
babake alimkataa.
Exactly.
Huyu msichana anaelezea wazi kwamba mama ya deadbeat dad pia alikataa mtoto, alikataa mjukuu wake
Kwa hivyo ndio huyu nyanya ambaye anasema sasa mtoto aende aone mwili.
kabla ya kuzika.
So wakati alikuwa hai hakuwa baba, wakati ameaga, yani mtoto, yani huyo mtoto wamedharau namna gani huyo mtoto mpaka maiti ndio muhimu kwake, mtu mzima hakuwa muhimu kwake. How? Mtu anaweza akakudhalilishia mtoto kiasi gani? Ati wakati baba yake yuko hai si baba yake, wakati ni maiti ni baba yake. Eish! Hey!
We, Jerida nyamaza.
Woo!
Labda okay, si kwamba ati kwa sababu wanapatia mtoto maiti kama baba, si kwamba ati wanapea mtoto sasa maiti kama baba.
Wanapatia mtoto maiti kama baba.
I think huyu dada huyu sasa shosho imemhit. Anataka tu mtoto a realize kweli baba alikufa na ndio huyu.
Listen, wanapatia mtoto maiti kama baba yake, number one. Number two, wanatumia huyu mtoto. Kuna uwezekano mkubwa kwamba huyu mwanaume labda hakuwahi pata mtoto mwingine, kitu kama hicho. Sasa wanajua lazima azikwe kwa heshima, ati wewe pia yuko na mtoto. My sister, si uliendelea na maisha vile walikwambia huyu mtoto huyu si baba yake?
Walivyomkataa wote.
Si uliendelea na maisha yako?
Ndio.
Jamani, wacha usipelekee mtoto ati kumwonyesha ati maiti ndio baba yake. Utakuwa unamwambia baba yako alikufa. Ni kwa sababu ni ukweli.
Hey! 0722 we 072.
Eish.